Tuelekee mkoani Singida ambapo mkuu wa wilaya ya Singida Elias Tarimo amelazimika kuhamishia kwa muda makazi yake ndani ya msitu wa hifadhi ya Mgori ili kusimamia zoezi la kuondoa watu waliovamia msitu huo na kufanya uharibifu mkubwa wa mazingira. Zoezi hilo limefanyika huku idadi kubwa ya kaya zikiwa zimekimbia makazi yao na kwenda kujificha mahali kusikojulikana, ambapo pia limewezesha kukamatwa kwa mtu mmoja anayetuhumiwa kuhifadhi jambazi aliyeshambulia askari siku 3 zilizopita. Leonard Manga anaarifu zaidi kutoka Singida.
Uharibifu wa mazingira na uoto wa asili unaoshuhudiwa hapo haukuwapo miaka 10 iliyopita, hali ambayo inatia shaka uwezo wa kufikiri wa wavamizi hao kuhusu mustakabali wa maisha ya viumbe vingine hapo baadaye. Makazi ya wavamizi hao pia yamegeuka kuwa maficho ya majangili na wahalifu. Hii inathibitishwa na tukio la juzi la kuuawa mtu mmoja anayesadikiwa kuwa ni jambazi ambaye aliuawa baada ya kushambulia askari kwa risasi. Kutokana na hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Singida Elias Tarimo amelazimika kupiga kambi ndani ya msitu huo kwa siku 5 akiendesha operesheni ya kuondoa wavamizi hao.
Viongozi watakaobainika kwamba walishiriki katika kuingiza watu hawa, wavamizi hawa kwenye hifadhi, watawajibika kwa mujibu wa sheria. Tutawachukulia hatua kali za kisheria. Lakini pia tumegundua kwamba baadhi ya makazi haya wanafuga wahalifu ambaye ni wahalifu tena wenye sura ya kigaidi kwenye
Operesheni hiyo imefanikisha kumkamata mtu anayesadikiwa kuhifadhi jambazi aliyeuawa juzi baada ya kushambulia askari kwa risasi. Rushwa imetajwa kuwa ni tatizo kubwa linalosababisha viongozi wa vijiji kuruhusu wavamizi hao kufanya shughuli za kibinadamu ndani ya msitu huo. Haruna Luganga ni meneja wa wakala wa misitu wilaya ya Singida.
Kwa sasa umevamiwa na tumeona nguvu ya vijiji ni ndogo, kwa hiyo tunawasihi wananchi wa vijiji watoe ushirikiano ili tuweze kutunza msitu wetu na vile vile wafanye juhudi za kukabidhi kwa serikali kuu ili uweze kupata usimamizi mzuri kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho.
Msitu wa Mgori una ukubwa wa hekta 39,000 na umezungukwa na vijiji 5 ambapo kwa sasa umevamiwa na wavamizi hao ambao wanafanya shughuli za kilimo na ufugaji ndani ya msitu huo. Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.